Da Muzdalifa, huku hakustahamiliki dada yangu, huku hakustahamiliki dada yangu hata kidogo. Dada yangu, kila unavyofanya dada yangu sivyo, kila mtu unavyofanya sivyo, sijui tufanye nini dada yangu. Nakwambia mimi nimejitia katika shimo dada yangu. Mimi nilikuwa sijui kama huku kuna mambo kama haya, nilikuwa sijui mie, ndio mmekuja jua mara hii. Kitu hukinini mpaka kikukute, kikishakukuta ndo utajuta. Mimi huwa nawaona tu kwenye TikTok wale wanalalamika wanalalamika, kumbe ni kweli mambo haya ni kweli wanafanyiwa haya, mara kakugomba kakufanya hivi, unavyofanya sivyo. Sasa sijui tufanye vipi, unavyofanya sivyo, sijui tufanye vipi sie. Alimradi mtihani tu dada yangu, tushafika na mitihani sie tumeingia katika nili sio hii mara hii mitihani sio, mitikisiko hii sio. Basi huyo dada yangu aliokuwa humo ndani leo nagombwa, yeye ananicheka nagombwa ananicheka, wallahi alazim ananicheka leo, nagomba ananicheka. Pale nilipomfanya fundo rohoni nalia, nimeingia chumbani nikawa nalia, alafu nikanywa maji nikarudi tena pale pale, sina pa kwenda nda ipo lakini naona hii miaka 2 naona kama miaka 200. Hii miaka 2 naona kama miaka 200, maana huu mwezi tu utaona kama miaka hawendi, utaona kama miaka 10. Anaambia mimi nataka niongeze niombe tena hoteli huku huku, naambia omba sirudipo tena, nikiinua mguu wangu nampa Mungu ahadi, dadangu we, sirudipo tena, siji tena, sijipo tena, sendi nchi yoyote, sendi Dubai ala Katari ala wapi, nakaa kwetu natulia roho yangu, sendi pahala popote, sitaki popote, sendi pahali popote mimi. Labda kama nitakwenda nende na kampuni, nende na watu, tunaenda pamoja, tunakaa pamoja ehe. Na kuja peke yangu hivi sitaki mjinga huu. Na kwa huku sijipo tena, nchi hii sijipo tena, bora niende Katari. Katari pesa ipo, niende Katari au niende Marekani huko au wapi, kuja huku sijipo tena. Mwenyezi Mungu aninusuru, sijipo tena, maisha yangu yote sijipo tena. Nampa Mungu ahadi, sijipo tena, sijipo tena maisha yangu yote mimi. Nikiinua mguu wangu hapa ama sijipo tena, maana aliniambia sijui tunataka tukupeleke Nizwa. Waliniambia ule Arafa, wewe unapelekwa Nizwa, hutakaa hapa, utapelekwa Nizwa, utakwenda kufanya kazi Nizwa huko shamba huko Nizwa. Naona sijapelekwa, nimegandishwa hapa hapa, ndio hivyo, nimegandishwa hapa mie, ndio kama hivyo, mashaka tu na huko na mule katika ule mkataba wangu umeniandikia mshahara reali 120, huku anaambia watanilipa reali 80. Mambo hayo vipi ndugu yangu eh? Asubuhi naambiwa eti kuanzia kesho niamke nisafishe vyoo. Nikishamaliza kusafisha vyoo nisafishe jiko lote lile, nikishasafisha jiko lote lile, ehe, nisafishe uani mote humu, alafu nipike. Sasa hiyo mimi ndo kazi niloletewa mimi, naeleza nipike na si hapa, kwa kuwa walikuwa niahidi hawajanipeleka. Sasa sijui wananiangalia nini, kama kuniangalia washaniangalia, nishavopika washaniona. Sasa wananiweka hapa nini? Hizi hapa ni leo sijalala tangu saa 1 ile asubuhi. Ni kazi tu, kufanya kazi, tunafanya chapati. Nishamaliza kufanya chapati, sijapumzika, sijapumzika dadangu wewe leo tumefanya kazi, nikaambiwa sasa hapo nifanye sambusa eh? Nikafanya sambusa, nimezitia ndani ya friji sasa hivi, nikaviringa katlesi zile zimo ndani ya friji. Kesho naambiwa niamke saa 9 za usiku nianze kuchoma katlesi na sambusa, wanazipeleka kwa makazini kwao, wanaenda kuonyesha ili nipate wapate oda, eti niwe nafanya oda. Wakishafanya oda, pesa wachukue wao za oda, pesa za oda, nifanye kazi mimi, wachukue wao pesa za oda, mimi waniweke hapa kama msukule ndani ya nyumba.
Nifanye kazi za oda, alafu pesa wachukue wao. Si mtihani huu dadangu? Mpaka leo hii hawajani nini kunipeleka kule walikonambia Nizwa. Waliniambia nitafanya kazi kwenye, nitafika vyakula vya mgahawani vya dukani, atakuwa anakuja mtu anachukua anapeleka dukani, lakini naona sivyo walivyonifanyia. Saa hizi wananifanyia mambo meusi, wananifanyia mambo meusi dadangu weye. Mtu gani huyo asiyechoka asiyepumzika? Sasa hivi ndo nimemaliza kazi hapa, nimetoka nimekuja huku, kuna pahala watu wanakuwa wanakuja kufanya mazoezi barabarani huku mbele, ndo nimekuja huku nazunguka zunguka. Sasa hivi nimekaa, watu wanakaa kaa na randaranda huku, ndo mimi nipo nimetulia, lakini naranda sijamuona Mswahili mwenzangu hata mmoja. Nakuta Wahindi Waarabu, Wahindi Waarabu, Mswahili humuoni hata mmoja, humuoni huku. Huku hakuna Mswahili, humuoni Mswahili wa kiume hata mmoja huku. Naona zangu balaa tu mimi. Mara hii Mungu kashatupa, tushajaliwa balaa, tushataka kuja huku ndo tumekuja, ndo balaa kama hilo lishatufika. Mtihani, tuombewe dua majumbani mwetu, watu wafanye dua na visomo huko. Mwenyezi Mungu atufanyie wepesi huku tulipo, tunaadhirika, tunaadhibika dada yangu. Mitihani hii, hawa si watu hata kidogo hawa. Hata ukapika vipi anakuambia sivyo, utakavyopika sivyo. Mbona nikipika ubwabwa hawasemi, nikipika ubwabwa na yale marosti rosti hawasemi, nikipika chapati tu ndo wanasema. Sasa mambo hayo vipi? Mtihani huu dada yangu, tena mzito, tena mzito. Wewe angalau huko umestarehe wewe huko angalau umestarehe, bosi wako hawana tabu, umestarehe weye. Unini kama vile mie. Aha, we afadhali sana. Mie ndo mwenye mambo hapa. Sasa hivi nimetoka nimekuja kurandaranda huku, siku zinakwenda, umri unapungua. Ningekuwa nina kama nina remote dadangu, ningezipeleka mbele angalau ikafika miezi 10 ya mwaka, ikafika angalau miezi 10 ya mwaka. Ikishamaliza miezi 10 nikamaliza miwili, tukaingia mwaka mwingine. Nakwambia mashaka, sijipo tena, sijipo tena mimi maisha yangu yote huku sijipo tena. Nikifika Zanzibar mwenyewe naenda kufanya biashara zangu za kawaida. Kama nitafungua duka, nikishafungua duka atakaa baba atauza, na mimi nitatafuta biashara nyingine nifanye. Ndio hivyo. Kwa kurudi huku tena sirudi. Kuna huyu mfanyakazi wa humu ndani, yeye
নাতে কোনো সিস্টেম নাই, উল্টা পাল্টা না আছে। উল্টা পাল্টা।
anasema anarudi tena, anaongeza tena, maana anamaliza miaka 6 alafu anaongeza tena 7 8, miaka 8, eti anakaa huku miaka 8. Namwambia una moyo wewe, tena moyo wake mgumu, siwezi kukaa miaka 8 huku. Hiyo miaka 2 naona kama miaka 70.